Mandala Simba inakuwaje?
Niambie mwanangu, niambie mwanangu Choice.
Unafurahi kweli leo?
Furaha ipo ndio. Sasa wewe utofurahi.
Unafurahi nini?
Mimi si nilikwambia juzi wewe, nchi hii Yanga ikipoteza nchi na furaha, si nilikwambia juzi.
Uliniambia.
Sasa wewe sisi sita tutacheka. Furaha. Furaha tu. Kweli kugusa amegusa, kweli kuachia ameachia, walivyoenda kwao amekuta wapo.
Kina nani hao?
Nakwambiaje? Kweli kugusa amegusa, kweli kuachia ameachia, walivyoenda kwao amekuta hawapo.
Ikawaje?
Nisikilize. Nisikilize vizuri.
Sikiliza.
Nchi hii Simba kila siku ndio itaongoza kwenye michuano ya CAF. Kwa sababu sisi tunazidi, yani Yanga tunazidi mbinu. Sisi tuna mbinu. Na iko kitu Yanga wakubali sikubali, watakuwa wakae chini na sisi vizuri tuwafundishe mbinu.
Nyao.
Chunguza Simba tukifanya usajili, kuna aina ya mchezaji mmoja lazima tumtafute wa kutusaidia katika michuano hii. Msimu mmoja tulimtafuta Bernard Morrison. Unajua kazi yake ilikuwa nini?
Niambie sasa.
Bernard Morrison ilikuwa kazi yake kujiangusha kwenye box tupate penalty. Tukamtafuta Kibu. Kazi yake unajua nini? Kwenye box adondoke tafute penalty. Kwa ile mechi ya jana Yanga angekuwa na wachezaji wa design hiyo, Yanga jana angefuzu. Kwa sababu Yanga jana walikuwa wanakaa kwenye lango la timu pinzani kuliko muda wote. Kama watu wameblock uscore, kwani na watu wabunifu wa kujidondosha kwenye box. Akijidondosha mara kwanza mara pili tuta litawekwa.
Wapo.
Haya alipo lile nini lile nani? Limesimama kama gongote, anaitwa nani yule? Alosuka kilioni Msonda yule.
Zonda.
Kasimama tu anavutwa hadi jezi hata adondoki. Hapo ataka uende robo, unaenda kufanya nini robo?
Anaonyesha ukomavu.
Ukomavu upo wapi? Mpira tekniki.
Anamuonyesha kocha kama kweli amecover.
Neno nalirudia mara kwa mara, mpira ni mathematical football.
Sikize kwanza huyu.
Mathematics. Lazima uwe na hesabu. Yanga anakwambia wana mahesabu, wana zile vikokotoo kalkuleta. Kalkuleta zao za dukani sasa kujumlisha mchele sasa kwenye mpira.
Za mpira zipi hizo?
Wewe una kalkuleta kujumlisha mchele za Wachaga wanazotumia Wachaga. Wanatumia Wachaga pale kwa mangi pale kujumlisha jumlishia. Ndio uje ushindane na sisi Simba. Sisi tuna calculation. Kuna kitu kinaitwa calculation football. Tuna calculate. Sisi tunatumia, tunaenda mbali, tunatumia mpaka mambo ya logarithm. Tunafika hadi kwenye quadratic equation. Tunafika mpaka kwenye nini simultaneous equation. Tunaenda kwenye mambo ya rotation. Simba sisi. Tunaenda kwenye mambo ya expansion formula. Sisi tunatafuta ushindi. Tunaenda mpaka kwenye mambo ya heat capacity basic. Simba sisi. Simba sisi tunafika kote. Tumehama huko, tumeenda kwenye mambo ya RTK. Tumetoka huko kwenye RTK tumekuja kwenye basic. Da. Kwa hiyo lazima wakubali kuelewa Yanga ili neno. Yaani lazima Yanga wajitathmini.
Mimi ni kivipi sasa? Nataka uniambie.
Wanatakiwa wajitathmini kwa kitu kimoja. Yanga mara ya mwisho kuingia makundi, kucheza robo finali, ukitoa mwaka jana ilikuwa 98. Kuanzia 98 mpaka leo ni miaka 27. Ndani ya miaka 27 Yanga imecheza robo finali moja tu mwaka jana. Ndani ya miaka 27 robo finali moja tu. Simba ndani ya miaka 27 kacheza robo finali 7. Ni vitu viwili tofauti. Hapo ndo utakuja kuiona Simba ina ukubwa gani katika michuano. Sio kama CAF anaipendelea Simba, ila Simba inajieleza mbele ya CAF. Simba inaji explain au inajimention mbele ya CAF.
Jieleza.
CAF hawapendelei, wanapomwambia Simba wa saba hawajampendelea Simba. Simba inajieleza.
Jieleza kivipi sasa?
Hatuwezi kukupa ukubwa wakati ukubwa hauna. Hatuwezi kukupa umaarufu wakati umaarufu haustahili kuwa nao. CAF hawezi kumpa ukubwa Yanga kwa sababu hastahili kuwa na ukubwa. Mechi ya jana ndio itakuwa Yanga ionyeshe ukubwa wake na kurudisha nyuma kidogo.
Rudisha sasa nyuma kidogo.
Wiki mbili tatu nyuma ilipopita, kuna mechi Simba ilikuwa 1-1, mechi ya shirikisho. Mpaka dakika 90 zinaisha 1-1.
Simba inahitajika ashinde ile mechi. Ziliongezwa dakika 7. Simba alifanya nini ndani ya dakika 7? Simba alifanya nini ndani ya dakika 7? Pale ndio unapoonyesha ukubwa, uking. Yanga jana dakika 90 zimeisha, ziliongezwa dakika ngapi? 7. Alifanya nini? Msonda tukasimama kama nini? Mlingoti mbele. Huyo Dube ndo ashamalizwa tayari, shughuli hakuna. Dube kafanywa maombi na mchungaji. Mchungaji watu kapoteza muda wake. Kamfanyia maombi kweli kapata baraka za Mungu. Mechi ya kwanza anafunga, mechi ya pili anapata goli 3, anaondoka na mpira. Kata kushinda goli 3, kaenda kidimbwi, kitambaa cheupe, sijui mademu wa kwake, laana kapewa na Mungu. Wewe unamchezea Mungu? Wewe unamchezea Mungu?
Huwezi kumchezea.
Umemwomba Mungu ili ufunge magoli. Unafunga, Mungu anakujali. Unatoka hapo unaenda kufanya usherati, unaenda kufanya zinaa. Kapewa laana ya Mungu. Yanga yani Dube hatofunga tena mpaka akatubu.
Dube tufunga tena. Dube huyu.
Nakuuliza swali rahisi. Yanga amemsajili Dube ile isaidie Yanga. Ukiacha siasa, ukiacha maneno ya mtaani, kwa jicho lako la kimpira, kati ya Dube na Yanga nani anamsaidia mwenzake?
Yanga anamsaidia Dube.
Yanga ndiye anamsaidia Dube na mpa hela. Wakati dhamira ya Yanga amemleta Dube isaidie Yanga kufunga.
Dube pia anaisaidia Yanga pia.
Kipi kinachosaidia? Yaani haya mechi zote za klabu bingwa anacheza Dube kasaidia nini? Si anasimama tu kama nini mbele kule, kama anauza kahawa, kama Tongwa. Yaani Dube kama Tongwa kule mbele anapitisha birika la kahawa.
Wewe una ndugu wako.
Wewe Dube kule mbele. Kizinga analia. Kizinga analia. Kizinga analia.
Analia nini?
Yaani Dube kama Tongwa. Ushakumwona Tongwa anashikabilika, Tongwa makumbusho, huyu hapa Tongwa. Kashikabilika na makumbusho na kuuza kahawa. Ndio Dube jana. Hivyo kama Tongwa kashikabilika hivyo anazunguruka. Anachokifanya hamna uwanjani.
Sasa Dube tena.
Dube nani?
Sea.
Dube nani? Who is Dube? Kitaalam. Twende kitaalam sasa. Twende kitaalam sasa.
Mchezaji yule.
Who Dube?
Fundi yule.
Fundi wa nini?
Fundi mmoja yule wa boli.
Which is which? Tuacheni siasa. Tubadilike. Miaka 100 ile mechi ya jana Yanga taka asitake. Jana Yanga kwa haiwezi kupita. Kitu kama mji wa Tanzania, Simba tumepewa kibali na Kafu sisi hapa. Na leo nitakionyesha baadaye kibali cha Kafu. Leo boli likiisha leo, Simba ikiisha leo mpira, nitaonyesha waandishi kibali tulichopewa sisi na Kafu kuzipitisha hizi timu Afrika Mashariki kwenda robo. Ukiona timu yote kutoka Afrika Mashariki inaenda robo, Simba sisi ndo tumetaka hiyo timu iende robo. Kwa sababu Kafu sio ametupa kibali cha kuzipitisha timu. Mwaka jana Yanga kataka kwenda robo, sisi tulilizia Yanga aende robo.
Bila nyinyi maana hawaendi.
Tuliulizwa na Kafu, Yanga anataka waende robo hatakiwi. Tukamwambia waache waende robo. Yanga tukaacha waende. Huu msimu tumeulizwa tena na Kafu, Yanga tuache robo aende. Tukaanza kuitathmini mechi ya Yanga na tukaangalia Yanga akaenda robo. Tukagundua Yanga kaenda robo, sisi tunaathirika. Uongozi ukasema hatutaki Yanga aende robo finali, kwa sababu Yanga akienda robo atakuja kutuzalilisha sisi kwenye nchi. Hatutaki. Sisi tukikataa Yanga hawezi kwenda robo. Sisi ndo tumekataa Yanga asiende robo.
Yanga kupoteza mchezo ni nyie.
Sisi sasa nani? Wenyewe kwani wasikia wanavyoongea jana? Kwani jana Semesai na MC Alger, mashabiki Yanga kwa wasikii. Simba wamecheza mchezo wetu. Wenyewe wanajua. Sisi hapa ndo tumetaka wasiende.
Mashabiki wengi wa Yanga jana walikuwa wanasema kwamba ule uwanja kuna vitu mliufanyia. Na moja interview ambayo niliwahi kufanya na wewe, umesha kuniambia kwamba hii mechi sisi ndio tutaicheza.
Nakwambiaje? Waame na ule uwanja. Ule nao waame wasicheze. Swaliama Azam kule kwa sababu sisi tumesema tumeuchezea. Ule tumechezea. Ikitokea kwanza Yanga sasa hivi hayumo. Ule uwanja hatocheza. Wewe Yanga hatocheza. Yanga hamtocheza tena uwanja wa Taifa. Mtacheza kwenye mashindano gani?
Kwa nini sasa?
Mashindano gani? Hem, niambie. Ule uwanja special michuano ya CAF. Yanga atacheza wewe. Wewe niambie atacheza kombe. Na Ruvu atacheza na Ruvu bwana.
Ile
Yanga ili acheze atakanyaga Taifa. Wewe kama Kizinga mashabiki wangu anasikia. Shabiki wa Yanga ili aguse Taifa hadi kwa ridhaa yetu sisi tucheze dabi sisi na wao ndo watakuja pale. La sivyo hagusi pale.
Watacheza mechi gani? Wewe mniambie mechi gani wataenda hapa?
Zipo.
Kuna sehemu Yanga hataki kugusa sasa, akionekana shabiki wa Yanga anakula pingu. Uwanja wa Taifa akionekana pingu, akienda airport pale TV Terminal 3 pingu. Terminal 3 wanakufanya nini?
Hiyo ni kwa ajili ya nini sasa hiyo?
Wanaenda wapi? Terminal 3 wanaenda wapi? Kwenda wapi wasafiri waenda wapi? Uwanja wao kule, wako nini kule? Ule uwanja kwenda wapi kule? Kuna uwanja wa ndege kule unaenda kwenda wapi huku? Huku wapi kuna mkoa nini? Kuna liwanja ni la ndege la kule. Ule uwanja kula mikoani. Ule uwanja kama Mbezi ule, kama stendi ya Mbezi ule kule. Ule ndio uwanja wao wa kwenda huko. Yaani sisi hapa, nisikilize, sisi hapa ndio twenye dhamana kwenda Terminal 3 sisi twenye kibali, twenye dhamana kwenda Terminal 3.
Nyie tu.
Sisi peke yetu. Shabiki wa Yanga wote akionekana uwanja Terminal 3 pingu. Shabiki wa Yanga akionekana uwanja wa Taifa pingu. Unaenda kucheza mechi gani? Uwanja wa Taifa unaenda Yanga kucheza mechi gani? Swali linakuja, uwanja wa Taifa unaenda kucheza mechi gani? Ili uende uwanja wa Taifa. Marufuku. Marufuku kugusa uwanja wa Taifa bana.